Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize siku ya jana ameweza kutoa burudani kubwa sana pale Paje ZANZIBAR kwenye tamasha la Kizimkazi. Kwa namna moja ama nyingine, naweza kusema kwamba hii inaashiria Harmonize ameweza kufanya vitu vikubwa sana. Sasa katika page kubwa sana ya Millard Ayo, ni target kwa sababu ni watu wakubwa katika habari, wameweza kuonyesha jinsi ilivyokuwa, na kwa namna moja ama nyingine usiku wa Kizimkazi Harmonize aliweza kufanya kitu kikubwa sana, ambapo yeye pamoja na Alikiba, wasanii wengi waliweza kufanya kitu kikubwa sana pale. Sasa pia kulikuwa kuna viongozi mbalimbali ambao pia waliweza kujitokeza, mashabiki walikuwa wengi sana, na hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize hakufanya kazi ndogo sana, au sio? Alifanya kazi kubwa kwa namna moja ama nyingine, aliweza kujituma ile mbaya. Na pia tunaelezwa kwamba Harmonize aliweza kufanya mashabiki waweze kufurahi na pia kuenjoy. Sasa mmoja sema hivi, ili tamasha inahusu nini na lengo lake nini? Maana linajitaji nielewe, ila wapi Watanzania ni pesa na kuelekea upepo unapoenda, yani utafikiri sio wale. Mimi nisema kwamba burudani kwa kwenda mbele, wengine ni vibaraka tu. Mwingine akasema kwamba haya, likes for Konde Boy here, kwa hivyo mbona hatujamuona? Nafikiri ndio nyumbani alikozaliwa, so kajulikana kimataifa. Hiyo trailer tu, movie iko njiani inakuja, love Kizimkazi, ndio kule alikozaliwa Mama Samia jamani, au sio bwana? Mwingine akaja hapa akasema kwamba akasema Tanganyika yote imehamia Kizimkazi. Haya, mwingine sema show za bure, msanii akiumwa anaomba mchango. Tanzania mna msanii anayejua thamani yake ni Diamond. Mwingine akaandika mbona mtumishi wangu Musa kumzumu kiasi hicho, picha ya 10 jamani, mbona naye anakula ngoma za Harmonize Kiba na kuenjoy life, sijapenda. Yani akisema kwamba katika slide ya mwisho slide ya mwisho ni kwamba kuna mtu alikuwa anaangalia au sio, kuna kiongozi hapa alikuwa anakula ngoma, au sio, alikuwa anakula ngoma ya Harmonize, lakini pia alikuwa anaenjoy kinoma noma, au sio bwana? Waona maoni gani kuhusiana na tamasha hili kubwa kufanyika kule ZANZIBAR? Lakini pia Harmonize unazungumziaje kuhusiana na perform, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtu wa mwisho kuperform, au sio? Kwa mtu wa mwisho kuperform, na kwa namna moja ama nyingine aliweza kuleta balaa zito na watu waliweza kuenjoy kwa namna yake, na pia ameweza kudondosha show ya kufa mtu kwa wakazi wa Paje ZANZIBAR. Dondosha maoni yako na kushukuru sana kwa time yako. Tukutane katika habari nyingine nyingi kede kede ndani ya Mkubwa.